Maombi ya tatu kavu, Mungu amejibu.
Mshukuru Mungu kwa uponyaji wake.
Amen.
Maana kwa kweli yale aliyonitendea ni makuu.
Amen.
Maana kwa kweli matatizo yaliyonipata wala nilikuwa siyajui ni nini wala nini. Maana mwaka 2020 nikawa nimeugua, yaani nimeugua hasa, nikaenda hospitali Mbulu, nikaenda nikapimwa, wakasema pingili za mgongo zimeharibika. Akasema sasa mimi hizi pingili zimesagika nitafanyaje? Nikasema mimi hakuna daktari mkuu kama Yesu. Kama ni pingili za mgongo wengine wanaenda India, lakini mimi India yangu ni Yesu peke yake.
Yes. Hallelujah.
Kama India ni peke yake ndiye atakayeniponya.
Yes.
Jumapili Yesu mchungaji katangaza maombi ya siku tatu kavu. Nikasema haya maombi nakandamizia hapa hapa. Nakandamizia hapa hapa siachi. Hai, nikasema siachi. Hasa
Oh, mama ukakandamizia hapo hapo.
Mama Gulali kasemaje? Mama, kweli wewe utaweza kufunga siku kavu? Nikasema nani nitafunga? Sifi.
Amen.
Imani yangu ilikuwa ni hivyo. Sifi, hakuna mtu kufa hapa. Tukaja tukaendelea na maombi. Ijumaa asubuhi tulipomaliza saa 12 hiyo, nikasema natia timu mpaka nyumbani.
Yes. Tena miujiza ni nani? Tena miujiza ni nani?
Natia timu asubuhi kufika nikakuta bado wamefunga, nikasema ngongoro, nikawabishia hodi. Walinishangaa wakina mama Gloria, umekuja na nini we?
Aha.